Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani. Danieli akatupwa ndani ya tundu la simba. Kwa nini? Anaonekana Danieli ameihalifu amri halali ya mfalme, a legal decree from the king, ambayo iko kinyume na Mungu wake. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Unajua magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile, mpaka leo. Si ukae, si ukae ulegeze makongolo hapo, ndio wewe ukaingia kwenye magumu haya. Sababu mpaka leo mimi nakataa vile vile. Mungu hataki, sheria ya nchi haitaki, dini nayo haitaki, jasusi naye hataki, na wanaye nao hawataki, na nchi pia nayo haitaki. Hayo yako vile vile. Sasa ndiyo sasa wewe ukaingia kwenye shida hiyo. Baadaye Danieli kwenye tundu la simba anashangaa simba wanatembea tembea hivi, wako na Danieli wanatembea tembea hivi, ila Danieli anashangaa mbona hawamng'ati? Danieli anawagusagusa, ni simba kweli? Ni simba, ni masimba hasa. Ila kusudi aliloitiwa Danieli halijaisha bado. Kusudi mwanangu liloitiwa kama halijaisha, simba wote wa shimoni hawana nguvu juu yako, asema Bwana majeshi.
Spana za Askofu Gwajima bado zinaendelea bwana, na hii ni moja kati ya message ambayo bado ameituma moja kwa moja kwenda kwa serikali kusema kwamba anaambia kwamba waumini wake kwamba walipata matatizo mengi kufungiwa kwa kanisa na vitu kama hivyo kutokana na yeye kukosa kusimama upande wa serikali, akaamua kuipinga serikali kwa kupinga masuala ya utekaji. Na hapa amesisitiza tena kwa herufi kubwa kwamba yeye bado ataendelea kupinga swala zima la utekaji. Anasema kwamba alikataa utekaji na mpaka leo bado anakataa vile vile, na amesema kwamba kuhusu na swala la utekaji bana, swala ambalo limekataliwa, serikali ama nchi haitaki. Sema kwamba Mwenyezi Mungu hataki, dini haitaki, sheria za nchi pia zimekataa, na yeye pia ambaye ni mhubiri na aliyekataa yeye kama jasusi wa mbinguni amesema kwamba na yeye pia hataki, na anasema kwamba ataendelea kupinga utekaji mpaka dakika ya mwisho. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Askofu Gwajima amejitolea yeye kama yeye kuweza kusimama kwenye upande wa wananchi wake, kuweza kusimama kwenye upande wa waumini wake, kuweza kusimama kwenye upande wa haki kwa kuhakikisha kwamba swala zima la utekaji linatokomezwa kabisa, maana ndio moja kati ya changamoto kubwa ambayo taifa linapitia sasa hivi. Sema kwamba ikitokea mtu yote ambaye anaipinga serikali kwa nafasi yote ile tu anatekwa, anatokomezwa, ama sometimes anapewa kesi ambayo inakuwa sio kesi ambayo ni ya size yake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa sijui kama unakubaliana, unampa asilimia ngapi Askofu Gwajima kwa namna ambavyo amezidi kuwa na misimamo yake mikali kuhusiana na kupinga utekaji na masuala kama haya? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.